So watu wangu, hizi ni baadhi ya pesa ambazo zilichangwa pale Kanchi ya Nduthi. Oh my gosh. Wakenya asanteni sana na Mungu awabariki wote wenye mlitoa shilingi yenu, msiwahi kosa. Guys, hizi ni baadhi ya cash money. Cash. Sasa hapa wanahesabu zile zilitolewa. We my friend, nakwambia Obidandela nasikia amepewa 130K. Alafu kuna huyu anaitwa Kasupu amepewa 116K. Hey, hebu tuone vile Wakenya wanasema. Ati mimi naonanga Wakenya tuko sawa, shida ni hawa wanasiasa. I keep on wondering why Mbai's father ako huko nyuma, rarely seen, rarely heard. I hope there is no problem. But don't expose too much, can put someone on danger. What matters ni apone, that's what matters a lot. Pesa ndo tutachanga tu. Is this Baba Mbai or who? 'Cause he is handsome. May God heal their child. Juu saa hii hata wapewe nini bado roho zao ziko tu chini. Wow, haki hata nikutane video ingine tik, kuna mumeru wako India na mtoto hospitali, hata yeye tumsaidie. Wenye tumekim... Ai. Hata mama Mbai amekuwa mchanga, haki pesa wewe. From poor to millionaire, congratulations. I love the way Kenyans hupenda manzi. When it's time for giving help, Kenyans brothers and sisters can't disappoint. Lewis will be healed in Jesus Christ. One day TikTokers will lead this country. Na kila mwenye alichanga abarikiwe, na mwenye hakufika pia yeye abarikiwe, juu alisaidia hata kwa maombi. Usione kama kawaida ni mkono wa Mungu juu hakutumana. Haki usiweke huyu mama kwa danger. People, pesa inawekwa kisiri, sio hatarini hivyo. Anyway, acha Mungu wa mbinguni akubariki sana. Acheni Mungu aitwe Mungu kwa wote, kwa wakati wote, kwa kubadilisha maisha yao. May God heal Lewis. Pesa yawa, angalia madamu anashaina akiwa hapo. Kwa wale walijitolea kwenye mchango, may God reward you double double, your pocket will never be empty. Unity is our ngao. Wa from grass to grace. Tunapendana sana Wakenya, wakubwa ndio hututenganisha na kuuana, tuache pia kama twapendana hivi. But bili ya OC gava watapanga, ama nilisikia zangu, but mlisema serikali italipa bili ya OC. Glory to be the most high God. We need our boy to get well atoke OC. Mama Mbai looks younger, anafaa awe CEO wa EPRA. Wakenya kwa Wakenya tuko sawa. Na serikali ilisema itasimamia Lewis bill yote. How will 3.7 sorted for bill aje sasa? Good work, wajengewe nyumba at least. TikTokers, may God bless you. Kenyans are to top. Kwa Tito next round. Mama ya Mbai look young and beautiful. Uzee imeisha. Wakenya Mungu awabariki sana. Congratulations to Wakenya, Mungu awabariki siku zote. Mungu awabariki. Plus ya Kindiki ama hiyo iko side, hiyo iko side. Acheni Mungu aitwe Mungu siku zote. Well done Kenyans. Mungu bariki Wakenya wote na wenye wamelemewa na hii hali ya maisha uwakumbuke. Wenye hawana kazi uwapee kazi ili waweze kuinuana wakati wa mashida, na uzidi kutuweka roho za upendo bila kuangalia hiyo ni kabila fulani wala ni wa dini hii.
I'm happy for Kenyans. Mimi sitaki hizo pesa, wacha nipate kidogo nilikuwa na nisikuwe nafikiria maneno ya pesa saa zote. Congratulations to all Kenyans, may Allah bless you. Mimi ile kitu naweza advise Mama Mbai, aende private room amshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu aibariki mifuko ya wote waliojitolea kusimama na familia kwa michango ya pesa na maombi. Wa pesa mzuri, Mama Mbai amekuwa mrembo, shida ni mbaya. Mungu ampe uponyaji wa haraka katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu siku zote. Na Ruto alisema ata clear the bill. Together we are one. Mama Kiara amekuwa msupuu aje pesa wewe. Makofi kwao, acha Mungu azidi kuwaonekania. Quick recovery to Lewis. Glory to God, I understand how bills are burden to victims. I once passed through that tunnel. Where hospital bill is catered by the government. Wapewe hiyo pesa wajisort mashida, msiwaibie. Be careful, Mama Mbai asianze kuambiwa file KRA returns, manzi lipeni bills ya hosi kwanza. Kenya wanakuanga sana shida ni mambo na politics. Wajengewe na hiyo pesa juu OC the depa wamesort OC, although kuna deni ya OC ya Meru. Hizi zote ni zake. Awa, thank you. So guys, acheni tumalizie hapo. See you in the next video.